Hujambo mtazamaji wa Yuhoma Media Crew na karibu katika mwendelezo wa ripoti kutoka katika eneo la operation maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, leo ikiwa ni siku ya 1057 tangu chuma zianze kulia kati ya Urusi na Magharibi kwa mgongo wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa maelezo kuhusu shambulio walilolifanya siku ya Jumatano Januari 15, 2025 dhidi ya miundombinu ya nishati ya mjini Kiev. Urusi imefanya mashambulizi makali nchini Ukraine kwa kulenga miundombinu muhimu ya nishati ya Ukraine, ikiwa ni kama jibu kwa mashambulizi ya hivi karibuni kwenye ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na mataifa ya Magharibi. Hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mashambulizi hayo ya pamoja yalifanywa asubuhi ya Januari 15 yakihusisha droni na silaha za usahihi wa hali ya juu na yalilenga vituo kadhaa vinavyosaidia sekta ya kijeshi na viwanda ya Ukraine, lengo ikiwa ni kuharibu vyanzo vya nishati vya Ukraine pamoja na kuharibu vituo vya kufanyia maamuzi vya taifa hilo la Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mojawapo ya malengo yaliyolengwa kwa mafanikio lilikuwa ni miundombinu ya ardhini ya hifadhi kubwa zaidi ya gesi ya chini ya ardhi katika mji wa Stryi uliopo katika mkoa wa Lviv, lakini pia Urusi walishambulia vituo mbalimbali katika mikoa ya Khmelnytskyi, Vinnytsia, Ivano-Frankovsk pamoja na Kharkov. Kama sehemu ya mashambulizi hayo yalikuwa ni jibu la moja kwa moja la matumizi ya Ukraine ya makombora ya ATACMS ambayo yanazalishwa na Marekani na yale ya Storm Shadow yanayozalishwa na Uingereza, na katika mashambulizi ya kina ndani ya ardhi ya Urusi pamoja na jaribio la Kiev kulenga kituo cha kompresa ya gesi ya Urusi katika mkoa wa Krasnodar ambacho ni kituo muhimu cha uendeshaji wa bomba la gesi la Turk Stream ambalo linatoa gesi ya Urusi kwa Uturuki na Ulaya. Baada ya mashambulizi ya Jumatano, kampuni ya nishati ya serikali ya Ukraine Ukrenergo ilithibitisha kukatika kwa umeme kwa kiwango kikubwa katika mikoa ya Kharkov, Sumy, Poltava na Dnipropetrovsk kutokana na kile walichokitaja kama shambulio kubwa la makombora lililofanywa na serikali ya Urusi, huku akiyashinikiza mataifa ya Magharibi kuishauri Urusi kuacha kushambulia vituo vya miundombinu ya nishati. Kabla ya kufanyika kwa mashambulizi hayo, Moscow ilitaja jaribio la Kiev la kuharibu kituo cha bomba la gesi cha Turk Stream kuwa kitendo cha ugaidi wa nishati, na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov ameituhumu Washington kwa kuidhinisha hujuma huko Ulaya. Akizungumza kwenye mkutano wake na waandishi wa habari mjini Moscow, Lavrov amedai kwamba Washington inaendeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya miundombinu ya nishati na kusema kuwa kuna mipango ya kulenga hiyo Turk Stream. Marekani haiwezi kuvumilia ushindani katika sekta yeyote ikiwemo nishati. Wanahimiza kwa pupa shughuli za kigaidi zinazolenga kudhoofisha uthabiti wa nishati kwa Umoja wa Ulaya. Wanahamasisha washirika wao wa Ukraine kuharibu Turk Stream kufuatia hujuma za ile Nord Stream. Katika kukabiliana na hujuma zinazofanywa na Ukraine katika miundombinu ya Urusi mapema mwaka 2024, Moscow iliongeza mitambo ya umeme ya Ukraine kwenye orodha yake ya malengo halali ya kijeshi, wakitaja kuongezeka kwa uvamizi wa droni kwa Kiev katika ardhi ya Urusi kama sababu kubwa. Mashambulizi ya Ukraine yamelenga hasa miundombinu ya nishati, lakini pia yameathiri maeneo ya makazi. Lakini mpaka sasa sehemu kubwa ya uwezo wa uzalishaji wa umeme wa Ukraine usio wa nyuklia umeshambuliwa au kuharibiwa kabisa katika mashambulizi tangu wakati huo, na Ukrenergo imekiri kwamba gridi ya umeme ya taifa hilo inapitia katika changamoto kubwa za kushambuliwa. Nchini Ukraine, hifadhi ya chini ya ardhi ya gesi inayofahamika kama Bilshe Voliasko Ulsei iliyopo karibu na mji wa Stryi ndiyo kubwa zaidi ya aina yake nchini Ukraine na Ulaya, ikiwa na uwezo wa takribani mita za ujazo bilioni 17. Na hii ni hifadhi ya kimkakati kwa sababu ipo karibu na mpaka ya magharibi na Ukraine, ikiwemo Poland, Slovakia, Hungary pamoja na Romania. Na hifadhi hiyo imekuwa na jukumu muhimu kama kitovu cha usafirishaji wa gesi ya asili ya Urusi kwenda katika mataifa ya Ulaya. Kiev ilisitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kwa wateja wao wa Ulaya kupitia Ukraine mnamo Januari mosi mwaka 2025 baada ya kukataa kuongeza mkataba wa usafirishaji na kampuni kubwa ya nishati ya Urusi ya Gazprom ambayo makao yake makuu yapo pale Lakhta Center in St. Petersburg, Russia. Sasa ili kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa gesi ya Urusi katika mataifa ya Ulaya, Hungary pamoja na Serbia Tumeona zimetangaza kuongeza kasi ya ujenzi wa bomba jipya la mafuta la Urusi. Nchi hizi mbili zinaendelea na ujenzi wa bomba la mafuta litakalounganishwa na mtandao wa nishati wa Druzhba ili kupeleka mafuta ghafi ya Urusi nchini Serbia. Maneno ya waziri wa mambo ya nje wa pale Hungary Bwana Peter Szijjarto ambayo ameyasema na akisema uamuzi huu umefikiwa kufuatia vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya Urusi na hatua ya Ukraini kukataa kusafirisha gesi ya Urusi kwenda katika mataifa mengine. Mnamo Oktoba mwaka 2022, Hungary na Serbia walifikia makubaliano ya kujenga bomba jipya la mafuta kwa ajili ya kusambaza mafuta aina ya Urals ya Urusi kupitia mfumo wa nishati wa Druzhba. Kupitia chapisho lake kwenye ukurasa wa Facebook Jumatano, baada ya mazungumzo kwa njia ya simu na waziri wa nishati wa Serbia Dubravka Djokovic Handanovic, Szijjarto aliandika kwamba migogoro ya nishati ya miaka ya hivi karibuni mara nyingi imekuwa ikiletwa na siasa na inaonyesha kwamba nchi zinapaswa kushirikiana kwa karibu ili kuhakikisha usalama wa nishati zao. Nikimnukuu, anasema tulijifunza kutokana na changamoto za wiki zilizopita na leo katika mazungumzo yetu ya simu tumekubaliana kuongeza kasi ya uwekezaji wetu wa pamoja katika nishati na usalama wa nishati, ikiwa ni pamoja na kutengeneza muunganiko mpya wa umeme kati ya mitandao ya nchi zetu mbili na ujenzi wa bomba letu la kwanza la mafuta la pamoja, amesema mwanadiplomasia huyu mkuu wa Hungary. Ameitaja Serbia kuwa mshirika wa kimkakati akisema kwamba bila Serbia hakuna usalama wa nishati kwa Hungary na kinyume chake, ambapo baadhi ya wahusika wa siasa za dunia wanaweza kusababisha changamoto kubwa kupitia vikwazo na vizuizi vyao na waonekani kuzingatia maslahi ya washirika wao katika mazungumzo yao, alizungumza Szijjarto. Serbia ambayo inategemea sana usambazaji wa mafuta ya Urusi kupitia Croatia imeathiriwa na vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Moscow kuhusiana na mzozo wa Ukraini, vikwazo ambavyo viliwekwa tangu mwaka 2022 vikijumuisha marufuku ya mafuta ya Urusi ambayo yanasafirishwa kwa njia ya bahari pamoja na kikomo cha bei ya dola 60 kwa pipa kwa aina nyingine za mafuta ghafi. Mtandao wa Druzhba, moja ya mitandao mirefu zaidi ya mabomba duniani, imekuwa ikisafirisha mafuta ghafi umbali wa takribani kilomita 4000 kutoka Urusi hadi kwenye mitambo ya kusafishia mafuta katika jamhuri za watu wa Czech, Ujerumani, Hungary, Poland pamoja na Slovakia. Vikwazo vipya dhidi ya Urusi ambavyo vimetangazwa na Marekani wiki iliyopita vimezidisha hali mbaya ya usambazaji wa mafuta nchini Serbia, na vizuizi hivyo vimewekwa kwa wazalishaji wakuu wawili wa mafuta ikiwemo Gazprom Neft pamoja na Surgut Neftegaz pamoja na kampuni tanzu zao ikiwa ni pamoja na Naftina Industrija Srbije NIS ambayo inashughulikia na usambazaji wa mafuta ya Urusi kwa Serbia pamoja na nchi jirani za Ulaya. Watoa huduma za bima zinazohusiana na zaidi ya makampuni 30 ya huduma za mafuta na zaidi ya meli 180 ambazo zimekuwa zikitumika kusafirisha mafuta ya Urusi pia zimewekwa kwenye orodha ya vikwazo, ambapo Szijjarto ameonya kwamba vizuizi hivyo vikubwa vinaweza kusababisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta nchini Hungary na mataifa mengine yaliyopo huko barani Ulaya. Hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo tumezipokea. Tunaendelea kutafuta taarifa nyingine kubwa zaidi, na baadaye tutakapokuwa tumerejea tutakuja kuwapa taarifa ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Moscow pamoja na Kiev, ambapo kuna tetesi kwamba wanafanya mazungumzo ya kihafidhina.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.